Samahani kwa ile ilitokea kuchelewesha misa, tumechanganyana mapadri, huyu anafikiria mwenzake anakwenda na huyu mwenzake anafikiri mwenzake anakwenda. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Jumapili ya kwanza ya Kwaresima inaweka wazi mbele yetu wito wetu wa kuwa watii kwa Mungu. Waisraeli walikosa utii kwa Mungu, wazazi wetu walikosa utii kwa Mungu pale bustanini, na Yesu anatufundisha namna ya kumtii Mungu katika Injili. Katika nia za misa kuna muumini mmoja anamshukuru Mungu kwa kumjalia mtoto wake kutembea na anamuomba Mungu azidi kumjalia maisha mema marefu. Nia nyingine, muumini mmoja pia anamshukuru Mungu kwa kumjalia mafanikio mazuri katika biashara zake, hivyo ametolea nia ya misa hii kusudi Mungu azidi kumjalia zaidi katika biashara yake. Na umoja wa FIPA waishio wilaya ya Mufindi wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwajalia kuingia mwaka huu 2023. Pia wanazidi kumuomba Mungu awajalie kudumu katika umoja huu na wafipa waishio hapa Mufindi. Tunapojiandaa kuadhimisha Ekaristi Takatifu katika Jumapili hii ya kwanza ya Kwaresima, tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, utujalie tuzidi kulifahamu fumbo la Kristo kwa njia ya mazoezi ya kipindi cha Kwaresima.
Tunachojaliwa kila mwaka, na kwa njia hiyo tuyafuate yale yanayotokana na fumbo hilo kwa mienendo inayostahili. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Neno la Bwana. Uturehemu, e Bwana, kwa kuwa tumetenda dhambi. E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu imbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. E Mungu, uniumbie moyo safi, unifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. E Bwana, unifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti Ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama ile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadiri ya yule mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiyo mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Neno la Bwana. Tumepata simulizi la kosa la kwanza, kosa la mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Mwanadamu anamwasi Mungu, anaambiwa fanya haya, haya usifanye, yatakuletea madhara. Anatamani, anasikia sauti za mtu, anasikia ushauri wa watu wengine, anaambiwa ukifanya namna hii utafanikiwa, utakuwa yule mshawishi anasema Mungu anajua kwamba utakuwa kama yeye. Kwa hiyo kutamani kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu na kutamani kuwa kama Mungu, maana yake kujiamulia unavyotaka, ndio tamaa iliyomponza mwanadamu pale bustanini, wazazi wetu wa kwanza. Tusiangalie tunda gani, mti gani, sio tunda na mti, kwa sababu miti na matunda na mimea na wanyama vyote walishapewa wale. Hapa inazungumzia makatazo, maana yake Mungu anawaambia mnitii. Ni swala la utii. Dhambi ya asili, dhambi ya kwanza ni uasi. Tusianze kuangalia picha ya matunda sio na miti. Sasa wanaanguka kwa sababu wanatamani kupita kiasi. Watu wanatamani madaraka mpaka wanaua, wanahonga, wanakanyaga watu, wanaonea watu. Watu wanatamani hela mpaka wanaua, wanaonea watu. Watu wanatamani sifa mpaka wanaumiza watu. Tunatamani vitu vingi ambavyo vinatuponza baadaye, na tunasikiliza maneno ya watu, ushauri wao, tunaona matendo ya watu wengine, tunafuata tabia za watu, hatufuati amri ya Mungu, hatufuati neno la Mungu. Mungu aliwaambia hivi, sema ngoja tujaribu na sisi. Sasa Israeli kutoka Misri walimjaribu Mungu jangwani, walikosa imani. Tunafahamu walitengeneza ndama wa shaba. Maana yake wanatafuta Mungu mwingine sasa, wamemchoka Mungu wao. Inatokea kwetu pia, kwa sababu ya njaa walilalamika, kwa sababu ya kukosa maji jangwani walilalamika, walimnungunikia Musa, unatuleta hapa tufe sisi, una akili kweli wewe? Kwa hiyo Mungu akafanya miujiza, lakini walimjaribu Mungu. Yesu anamshinda shetani au anashinda vishawishi ambavyo sisi tunavipata kwa kutumia hoja moja tu: imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Maana yake Mungu amesema, Mungu amesema mara tatu, Mungu amesema. Ukisikiliza sauti za watu na tamaa zangu mwenyewe utafanya dhambi. Ukiangalia tabia za watu utatenda dhambi. Roho inaanza polepole kusahau sauti ya Mungu. Mungu amesema, Mungu amenifundisha, Yesu amenifundisha. Hiyo ndio silaha dhidi ya shetani na dhambi na vishawishi. Roho zetu zinayumba tunapopatwa na majaribu, na hakuna asiyejaribiwa. Na mimi pengine najaribiwa kuliko hata wewe. Yesu amejaribiwa kutumia uwezo wake kufanya miujiza. Kuna watu wanatumia ujanja wao, mbinu zao na hila kupata hela, kupata vyeo, kupata mali. Tunawafahamu. Yesu amekataa.
Anaahidiwa takupa vyote hivi. Mtu ukipata sifa, ukipata cheo, ukipata heshima kubwa, unalewa, unapagawa, mzuka unapanda, unakuwa binadamu mwingine. Hata namna ya kutembea unabadilika. Mwingine anapata tu baiskeli, bodaboda, gari, anabadilika hata kutembea kwake. Mwingine akivaa tu nguo nzuri tayari hata miondoko inabadilika. Sasa unawakoga wakina nani? Tunawakoga watu hata kwa mitindo ya nywele, ya mavazi, ya magari, ya nyumba. Ukiangalia hayo mambo yatakupotosha. Utasahau Mungu na utasahau watu, hata familia yako. Kwa hivyo ndugu zangu, Yesu anatufundisha kwamba majaribu yapo na anayemtumikia Mungu atajaribiwa, lakini silaha ni kushika neno la Mungu, kulikumbuka neno la Mungu. Mungu anataka nifanye hivi, Mungu hataki nifanye hivi. Yesu amenifundisha hivi, sitafanya kinyume chake. Hapo tutapona. Tumsifu Yesu Kristo. Tuikiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Alitoa mwili kwa uwezo mtakatifu kwake yeye Bikira Maria mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, ambaye abudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Maombi. Piga magoti. Ee Mungu, tunapoanza Kwaresma, unatufundisha leo tuwe tayari kupambana na majaribu na vishawishi katika maisha. Hatuwezi kukwepa, lakini unatufundisha kwa kutegemea wewe kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyofanya. Utujalie msaada wako.
Ee Mungu, tunawaombea afya njema ya mwili na roho Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadre, watawa na viongozi wote wa kanisa, ili waweze kuihubiri Injili kwa uaminifu bila kukata tamaa. Ee Bwana. Ee Mungu, tunakuomba utusaidie sisi waamini wako katika kipindi hiki cha Kwaresma, tuwe na moyo wa majitoleo kuwasaidia yatima, wajane, wafungwa, wagonjwa na wote wenye shida mbalimbali. Ee Bwana. Ee Mungu, mwanao Yesu Kristo Alishinda majaribu ya shetani nyikani. Tunakuomba utusaidie sisi wanao kuvishinda vishawishi vya Ibilisi, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresima. Tukuabudu na kukusujudia wewe peke yako, e Bwana. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunakuomba e Mungu utuimarishe kiimani, hasa katika kipindi hiki cha mfungo. Tuwe watu wa sala na majitoleo, e Bwana. E Mungu, tunaombea ndugu zetu marehemu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko, wapumzike kwa amani, e Bwana.
Yeah. Ee Mungu, unatupa neema ya kusimama tunapoanguka na kukabiliana na magumu, majaribu na vishawishi katika maisha. Upokee sala zetu kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba utufanye tustahili kukutolea inavyofaa vipaji hivi vinavyotusaidia kuadhimisha mwanzo wa kipindi hiki kitakatifu cha Kwaresima kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu wa mioyo inayostahili, hatimaye tuifikie Pasaka ya milele. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele. Kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Tarcisio na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote walikupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Usimame. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, letu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani ya Kristo. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao wote wanaoalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Tuombe. E Bwana, tumekula mkate wa mbinguni unaolisha imani, kuhamasisha tumaini na kuyatia nguvu mapendo. Tunakuomba tujifunze kumtamani yeye aliye mkate hai na wa kweli, na tuweze kuishi kwa kila neno litokalo kinywani mwako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kabla ya matangazo, kuna tangazo kutoka ofisi ya Baba Paroko. Kuna mgonjwa anaitwa Honorata Kisinda, ni mgonjwa ambaye inatakiwa akimbizwe Muhimbili. Wiki iliyopita tulifanya sadaka ya tatu. Gharama ya matibabu yake ni shilingi 1,700,000, lakini fedha iliyopatikana ilipatikana 850,000 tu. Kwa hiyo bado tunadaiwa shilingi 850,000. Tuombe sana. Tufanye sadaka ya tatu kwa ajili ya kumwokoa mgonjwa Honorata Kisinda. Tuombe wanakwaya mtuongoze. Tumsifu Yesu Kristo. Tunashukuru kwa matendo ya huruma tuliyofanya kwa Honorata Kisinda. Tusikilize matangazo. Leo ni tarehe 26 mwezi wa pili 2023, ni Dominika ya kwanza ya Kwaresma.
Tangazo la kwanza ni zamu ya kusimamia. Zamu ya kusimamia Dominika ijayo, kuandaa maombi na kuyasoma, kuhesabu sadaka na kupanga viti. Jumamosi jioni itakuwa ni zamu ya mtaa wa Lumwago chini ya mwenyekiti wao Dionis Mtisi. Tangazo la pili ni ndoa. Wafuatao ni tangazo la tatu na la mwisho. Ndugu Christian Malege na Margaret Bolichane wote wa Sabasaba Mafinga wanatarajia kufunga ndoa yao tarehe 24 mwezi wa 4 2023 saa 4 kamili asubuhi hapa hapa Mafinga. Yeyote ajuaye kizuizi chochote cha ndoa hii alete taarifa mapema ofisi ya Baba Paroko. Vikao, semina na taarifa. Usafi wa maeneo. Tunawakumbusha viongozi wa mitaa kuendelea kufanya usafi wa maeneo yetu hapa kanisani kama mlivyopangiwa. Ikumbukwe kuwa halmashauri ya mji wa Mafinga inaendelea na kampeni ya usafi wa mazingira mji mzima, hivyo haipendezi kanisa letu kuwa miongoni mwa maeneo machafu. Tangazo la CPT. Uongozi wa chama cha wataalamu parokiani Mafinga unawakumbusha wataalamu wote, yaani madaktari, walimu, polisi, wanajeshi, mafundi wa fani zote, maafisa biashara, wahasibu na wastaafu kuwa kutakuwa na kikao tarehe 4 mwezi wa 3 2023 Jumamosi ijayo katika ukumbi mkubwa wa parokia. Muda ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Pia wanachama wa CPT mnakumbushwa kusimamia njia ya msalaba Ijumaa ijayo. Tangazo la WAWATA. Ibada ya Umoja wa Makanisa ya kila mwaka mwezi huu wa tatu itafanyika tarehe 3 mwezi wa 3 2023 saa 9 kamili alasiri siku ya Ijumaa katika kanisa la Moravian mtaa wa Pipeline. Kabla yake kutakuwa na semina tarehe 1 mwezi wa 3 na tarehe 2 mwezi wa 3 2023, siku mbili kila siku kuanzia saa 9 kamili alasiri. Tunaomba wote waweze kushiriki, na pia watafanya matendo ya huruma kwenda kituo cha watoto yatima Makalala siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tujitahidi kushiriki na kufanya matendo ya huruma. D. Sadaka, zaka na matoleo mbalimbali. Sadaka iliyopatikana Dominika iliyopita ilikuwa kama ifuatavyo. A. Sadaka katika misa zote ilikuwa ni 1,666,800. Maendeleo ya kanisa ilikuwa ni 579,200. Sadaka ya wiki ilipatikana shilingi 85,600. Thamani ya matoleo ilikuwa ni shilingi 71,000. Zaka iliyopatikana ilikuwa ni 963,000. Mungu awabariki wote waliotoa sadaka, zaka na matoleo mbalimbali. Tuitikie amina. Wasoma masomo Dominika ijayo. Misa ya kwanza, somo la kwanza itasomwa na Salome Mpiluka, somo la pili itasomwa na Emeliana Ngendelo. Misa ya pili, somo la kwanza itasomwa na Emmanuel Mtanyanga na somo la pili itasomwa na Valentina Method. Misa ya tatu, somo la kwanza itasomwa na Helena Mgeni, somo la pili itasomwa na Benito Ngeve. Tumsifu Yesu Kristu. Mwisho wa matangazo.
Tutapata sala maalum ya baraka ya Kwaresima. Tupige magoti. Bwana awe nanyi. Tuinamishe vichwa vyetu. E Bwana, tunakuomba baraka yako iwashukie kwa wingi watu wako, ili palipo na taabu matumaini yaongezeke, palipo na kishawishi nguvu ithibitishwe, na wajalie wokovu wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani kutangaza upendo wa Bwana.